Hello friends, karibuni tuandae bites za ndizi. Hizi ni nzuri, ni tamu sana. Kama umekaa unaangalia zako movie basi na una ndizi zako mbili tatu, unaweza ukaandaa nasindikizia movie kidogo. Kwa hiyo utakuwa na ndizi zako mzuzu ambazo hazijaiva sana, au kama unazo mbichi pia zinafaa, lakini ladha itatofautiana. Mimi napenda kutumia ambazo walau zimeanza kuiva, kwa sababu nikitumia hizi siweki chumvi wala siweki chochote, zinakuwa tamu tu kwa vile vile zilivyo. Lakini ukitumia mbichi sana itakuhitaji muda mwingine uweke chumvi, kwa hiyo utachagua wewe. Kwa hiyo ukishamenya utakatakata vislice vidogo sana ili iwe rahisi kuchemka katika mafuta, I mean kukaangika vizuri. Lakini kama una ile kata ya ndizi special ni vizuri zaidi. Hii ninayotumia mimi hapo sio special. Na unatakiwa uwe makini, kama ndizi zimeiva sana haikati vizuri, ni bora ukakatia kisu. Na hapo unaweza kujikata kirahisi kama ndizi zimeiva sana. Kwa hiyo bora utumie kisu kwa ajili ya matokeo mazuri. Ndizi zangu tayari zimeshakatwa. Tutatesti mafuta yetu kwa kutumia mwiko. Kwa mimi hapo tayari. Kisha tutaanza kuweka ndizi zetu moja moja. Kisha unaweka moja moja. Hizi zilizoanza kuiva hivyo huwa zinashikana. Hata mbichi zile huwa zina tabia ya kushikana. Kwa hiyo utaweka moja moja na moto uweke mdogo, kwa sababu ukiweka mkali sana zina tabia ya kubabuka. Kwa hiyo zitababuka afu zitaungua, zitakuwa mbaya. Kwa hiyo weka moto mdogo mdogo kama huo ambao unaonekana hapo, lakini pia weka moja moja ili zisishikane. Crisps zetu za ndizi mzuzu zipo tayari, ni tamu sana na ni rahisi kuandaa, na uwe makini zisiungue. Ni muda mzuri wa kuenjoy snack zetu huku unaangalia movie. Bye.